Lakini Mziwanda tuko naye hapa. Inakuwaje my brother?
Mungu amekuwa mwaminifu sana. Mambo vipi?
Poa.
Mungu ni mzuri kaka.
Kaka umepoa sana.
Thank you so much. I appreciate it.
Nafikiri huku pia kuwakilisha bendera ya Tanzania kwa sababu Nigeria walipokuwa kule kwao kidogo walikuwa wanatuonesha kwamba wao ni wa Nigeria, lakini kwa staili hii kuna namna unahisi tutakuwa tushafunika tayari.
Well, sijui, to me fashion naichukulia tofauti kidogo. Unajua fashion ni wigo mpana, and tangu tumesema tunakuja kwenye tukio kubwa la JP 2025, na mimi kama mwanamitindo nimeweza kufanya part yangu, I mean, kurepresent tu industry ya fashion. Yeah.
Kwa nini staili hii leo?
As we know, Jux ana EP mpya inaitwa A Day to Remember. What is A Day to Remember? Ni kitu ambacho kilichobeba kumbukizi. Tufanye au tujaribu kukaa kwenye maudhui au vitu ambavyo kimsingi vinaweka kumbukizi nzuri. So tangu imekuwa ni tukio kubwa sana kwenye maisha yake. Ameweza kuandika chapter mpya, ameenda kuwa a family guy now, sio tu msanii. So yeah, nimejaribu ku style this outfit just kwenda sambamba na namna ambavyo EP yake inasema Day to Remember, kitu ambacho kinaweza kaacha alama kwamba siku ya Jux fulani alivaa hivi, siku ya Jux Chris alikuwa na furaha, akajaribu kustyle I mean, outfit yake kwa namna ya kitofauti ambayo haijawahi kuexist.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hivi karibuni baada ya Chris kutrendi baadhi ya habari zake, tukasema pengine tutakuwa tunakukosa kwenye baadhi ya matukio kama haya.
Yeah.
Sijajua ni ufamilia zaidi au haya mambo yatakuwa ni endelevu kama kawaida.
Ukweli nipo na tumepishana tu ratiba, ratiba zimekuwa nyingi na tumefanya vitu vingi kama vijana. Kuna ulimwengu mpya ambao nimeweza kuingia, tumekuwa watu wa kiroho sana, tumeingia rasmi kwenye ministry, so tunajaribu kubalance. Unajua sisi ni wasanii, hatuwezi kuacha kabisa activities au shughuli zote ambazo zinazohusiana na entertainment, lazima tushirikiane nazo, lakini God has to come first. Ndio maana nimejaribu tu kubalance muda wangu sometimes ninapokuwa nahitajika kwenye matukio kama haya ambayo yanajumuisha socialites, potential watu wote maarufu, celebrities, yeah. Tunaweza kushiriki lakini sio sana tulivyokuwa tukifanya kama zamani.
Sawa sawa.
Yeah.
Chris Mziwanda ana mke sasa hivi. Kwa hiyo naye ana influencer kubwa, hakuamua kufanya shughuli yake kama hivi ambavyo alifanya Jux labda na wasanii wengine.
Come again?
Kwa nini Chris naye ana influencer kubwa, washikaji zake wengi hili likasimamisha mji, lakini lako linaonekana kama lilipita tu kimya. Kwa nini ukaamua kufanya mifumo hii na ni celebrity?
Mi binafsi ninapenda privacy. Privacy is my life. Privacy is everything, my brother. So wanadamu au ulimwengu wa sasa, wanadamu wengi wamekuwa na vitu vingi sana vya husda. Watu wamekuwa na macho ambayo sio mazuri, unajua, wamekuwa na manuio mabaya kwenye safari za watu. So nimeacha huo mwenendo wa kupublish na kuexpose maisha yangu personal kwenye social networks, lakini yeah, I'm good, I'm well, I'm fit, I'm confident. Yani everything is okay, my brother. Kwenye ulimwengu wa Yesu kuna kila kitu mazee.
Sawa sawa sawa
Kuna maisha mapya unapokuwa na roho ndani yako. So I'm happy we're here, JP 2025.
sawa sawa sawa.
Yeah.
Watu wanakufurahia sana mabadiliko yako, na wakati wengine mmeendelea kufurahia mahusiano, wengine wanaendelea kuonesha mahusiano yao ni magumu sana.
Yeah.
Mfano msanii mwenzenu au mtu mwenzenu kwenye industry Harmonize inaonekana kidogo anateseka, mixa kuchoma maua na nini. Nyie wenye furaha mna lipi la kuwashauri hawa ambao hawana furaha na kuteswa na mapenzi?
One thing watu wasichokijua, mapenzi ni hisia tamu sana ambazo sometimes zinaweza zikachosha, sometimes zinaweza zikakufurahisha, lakini hatuchoki kuzifeel. You get it? So kama unahisi kuna kitu kinakupa furaha, keep it private. Ndo ile nilokuambia awali hoja yangu kwamba kuna husda, kuna macho ambayo sio mazuri, na kama kitu kinakufurahisha kwa nini unakiexpose? Keep Be quiet, kaa tu kimya, fanya mambo yako kwa utulivu, na siku zote utulivu ndo everything, my brother. So yeah, ni utulivu tu, misingi ni utulivu.
Si ndio? Sawa sawa.
Yeah.
Chochote cha siku ya leo, Chris?
Bwana, shughuli ndo kama hivi zimeanza. This is your favorite namba moja stylish model influencer Chris Mziwanda. Mambo mengi mazuri yanakuja.
Chris Mziwanda tuko naye hapa. Inakuwaje my brother?
Mungu amekuwa mwaminifu sana. Mambo vipi?
Poa.
Mungu ni mzuri kaka.
Kaka umepoa sana mwana.
Thank you so much. I appreciate it.
Nafikiri huku pia kuwakilisha bendera ya Tanzania kwa sababu Nigeria walipokuwa kule kwao kidogo walikuwa wanatuonesha kwamba wao ni wa Nigeria, lakini kwa staili hii kuna namna unahisi tutakuwa tushafunika tena.
Well, sijui, to me fashion naichukulia tofauti kidogo. Unajua fashion ni wigo mpana, and tangu tumesema tunakuja kwenye tukio kubwa la JP 2025, na mimi kama mwanamitindo nimeweza kufanya part yangu, I mean, kurepresent tu industry ya fashion. Yeah.
Kwa nini staili hii leo?
As we know, Jux ana EP mpya inaitwa A Day to Remember. What is A Day to Remember? Ni kitu ambacho kilichobeba kumbukizi. Tufanye au tujaribu kukaa kwenye maudhui au vitu ambavyo kimsingi vinaweka kumbukizi nzuri. So tangu imekuwa ni tukio kubwa sana kwenye maisha yake. Ameweza kuandika chapter mpya, ameenda kuwa a family guy now, sio tu msanii. So yeah, nimejaribu ku style this outfit just kwenda sambamba na namna ambavyo EP yake inasema Day to Remember, kitu ambacho kinaweza kaacha alama kwamba siku ya Jux fulani alivaa hivi, siku ya Jux Chris alikuwa na furaha, akajaribu kustyle, I mean, outfit yake kwa namna ya kitofauti ambayo haijawahi kuexist.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hivi karibuni baada ya Chris kutrendi baadhi ya habari zake, tukasema pengine tutakuwa tunakukosa kwenye baadhi ya matukio kama haya.
Yeah.
Sijajua ni ufamilia zaidi au haya mambo yatakuwa ni endelevu kama kawaida.
Ukweli nipo na tumepishana tu ratiba, ratiba zimekuwa nyingi na tumefanya vitu vingi kama vijana. Kuna ulimwengu mpya ambao nimeweza kuingia. Tumekuwa watu wa kiroho sana, tumeingia rasmi kwenye ministry, so tunajaribu kubalance. Unajua sisi ni wasanii, hatuwezi kuacha kabisa activities au shughuli zote ambazo zinazohusiana na entertainment, lazima tushirikiane nazo, lakini God has to come first. Ndio maana nimejaribu tu kubalance muda wangu sometimes ninapokuwa nahitajika kwenye matukio kama haya ambayo yanajumuisha socialites, potential watu wote maarufu, celebrities, yeah. Tunaweza kushiriki, lakini sio sana tulivyokuwa tukifanya kama zamani.
Sawa sawa.
Yeah.
Chris Mziwanda na mke sasa hivi. Kwa